Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has E bwana, unaambiwa kizuri kinajiuza na kibaya kinajitembeza all the time, every day, kila inapoitwa leo. Fanya kitu kizuri tu, wapo wengi sana watakufuata bila hata kuwaita, au sio? ALIKIBA leo amevunja rekodi kwa namna moja ama nyingine mara baada ya kufunga kila kitu ambacho alikuwa amekipanga ndani ya Funga Mwaka na ALIKIBA. I mean, 2018 ameamua kufunga huo mwaka akiwa yeye anatumbuiza katika moja kati ya kumbi kubwa zaidi nchini Tanzania, huku idadi ya wasanii rukuki na wale maarufu zaidi wakiwa wamempa airtime ya kusimama nao kwenye hiyo show ambayo ameipanga. Ili uweze kuipata hii habari kirahisi zaidi na ili uweze kupata kila information kupitia hapa ndani ya HBTV, cha kufanya bonyeza button tu ambayo imeandikwa subscribe, na ukimaliza hapo kitakuja alama kikengere, kibonyeze mara moja tu ili HB has billion ni una uwezo wa kuungana na wewe kila inapoitwa leo kwa ajili ya breaking news, inspiration na kila aina ya event ambayo inakuwa imejitokeza which you deserve to hear. With me has billion, yeah? Short break, then I will be back for this information. Sema kama ndo kwanza kabisa unaotembelea ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishamaliza kitakuja pia alama kikengere, kibonyeze mara moja tu ili uwe na uwezo wa kupata kila habari ukiwa nami Hasbillion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo ikiwa ni mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 12 2018, tukiwa tunaelekea na ikiwa imebakia ni masaa machache yasiyozidi mawili kuweza kuingia kwenye siku nyingine ya tarehe 29 ya mwezi wa 12 ya 2018. Leo ALIKIBA ameamua kufanya exclusive interview ambayo yuko yeye pamoja na kabineti nzima ambayo itakuwa inajihusisha, lakini kama haitoshi pia ameweza kuambatana pamoja na wasanii kadhaa ambao wote hao wamejipanga kwa ajili ya kumsapoti ALIKIBA, yani kwa ajili ya kusapoti ALIKIBA Music Empire. Lakini kama haitoshi sasa, wakati Alikay akiwa anafanya hii exclusive interview, kuna vitu kadhaa ambavyo vimejitokeza na personally ameweza kuvitaja kuwa ni lazima vijitokeze kwa sababu ya aina ya vitu ambavyo na yeye pia amekuwa akivifanya kwa ajili ya hao watu husika. Naomba nikutajie listi ya baadhi ya watu ambao watahusika pale na baadhi ya watu ambao watakuwa mstari wa mbele kabisa kumsapoti ALIKIBA kwenye Funga Mwaka na ALIKIBA. Na listi namba 1, nikianza na msanii wa kwanza mpaka wa mwisho, kwa wale ambao nitaamua kuwaweka kwenye listi hii hapa na ambao wako real kwenye hii show ambayo atakuwa nayo ALIKIBA on 29 December 2018. Msanii wa kwanza kabisa ambaye atajumuika na ALIKIBA anaenda kwa jina moja tu kama Barnaba Classic, mmoja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa, na kama ufahamu sifa kubwa zaidi ya Barnaba ni songwriter, I mean script writer, Pia ni vocalist, mmoja kati ya waimbaji wenye vipaji vya hali ya juu na ambao wamejaliwa kuwa na hiyo neema ya kuwa waimbaji wakubwa zaidi nchini Tanzania, Kenya, Uganda, I mean East Africa yote kwa ujumla. Barnaba anashika nafasi yake kubwa tu ambayo all in all I can say ni kwamba ni moja kati ya wasanii wakubwa zaidi ambao wamebahatika kuwa na uwezo mkubwa na mzuri zaidi wa uimbaji na pia uwezo mkubwa na mzuri zaidi wa kutengeneza kazi nzuri na ikaendelea kutazamwa ama kusikilizwa na watu walio wengi zaidi kwenye ulimwengu wa mziki wa Bongo Flava na aina nyingine tofauti zaidi za miziki, au sio? Barnaba hivyo ni moja kati ya watu ambao watahusika zaidi kwenye hii moja kati ya event kubwa zaidi ya mwaka, Funga Mwaka na Alikiba. Mtu mwingine ambaye tumejaliwa kuwa naye kwenye Funga Mwaka na Alikiba anaenda kwa jina moja tu kama Mr. Kabaisa, yani Mr. Blue Baisa. Elewa ya kuwa tunapozungumzia Kings Music hakunage nyingine zaidi ya ile mpya ambayo iko chini ya usimamizi wa Alikiba, au sio? Mzee wa ye baba. Yaani ukizungumzia Kings Music kwa kifupi ni moja kati ya kundi kubwa zaidi nchini Tanzania.
Kwa mara ya kwanza kabisa
Kabisa Kings Music waliweza kuvuma kwa nyimbo yao ya kwanza ambayo ndiyo iliyoweza kumtambulisha Alikiba kama mfalme wa Kings Music kwa sababu ya kazi ambayo aliweza kuifanya na kiwango kikubwa zaidi cha mziki ambao aliufanya. Lakini kama itoshi pia ni kwamba Kings Music wameweza kutengeneza pia nyimbo zingine tofauti wakiwa ni kundi lote la watu wanne ambao wanajihusisha na hili kundi la Kings Music plus Alikiba ambaye naye anakuja kutengeneza nafasi ya tano kwenye hilo kundi la Kings Music. Mpaka sasa hivi ni kwamba moja kati ya memba wakubwa zaidi ambao wanapatikana kwenye Kings Music wameweza kuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kupaa na kung'alisha bendera ya Alikiba. Kwa mfano, tukiweza kumzungumzia Masozi aliyeimba jina la Masozi K2Ga, ameweza kufanya vizuri zaidi kwenye industry ya muziki mpaka ikafikia hatua akashika nafasi ya pili zaidi kwenye moja kati ya video ambazo zimetokea kutazamwa zaidi kwa siku moja na kutokea eneo la aina moja. Na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo on my side ya bwana, mimi naweza nikasema kwamba vimekuwa ni sehemu ya faida kubwa zaidi kwa Alikiba, na ataendelea kuwa namna hiyo hapo kama mtu mwenye mafanikio mazuri zaidi na mwenye sifa ambazo zinalipa pia ama zenye mashiko kwenye ulimwengu wa mziki wa Bongo Flava. Kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishabonyeza hiyo Kitakuja alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu, then bila HAS-BILLION nitaungana na wewe kila napoitwa leo kwa ajili ya habari nyingi zaidi hapa hapa ndani ya HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.